Leo ni siku ya ngapi?
Nilikuja juma ngapi? Jumatano, nikaanza kutumia Jumatano ya jioni.
Kwa Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Leo ni Alhamisi, leo ni Ijumaa.
Okay. Lakini mwili wako una ukoje?
Yaani mimi sijui nikwambie. Hii wiki sijui ni kwamba nina homa, lakini hii wiki ni kama mwili hauna nguvu kabisa.
Wiki hii?
Nahisi kama sijui homa.
Lakini mimi naamini tukifikisha siku 7 zingine tunaweza tukawa na majibu mazuri sana, kwa sababu kwa hizi siku chache umekunywa, tusubiri, kwa sababu dakika ndio dakika moja, tusubiri ifike kwenye dakika 8, 9 mpaka 10, tuone hali itakuwaje. Tufanye uvumilivu kidogo hizi dakika.
Haina shida. Mimi ngoja nikuulize unisaidie ushauri. Watu wengi sana huwa wananiambia kwamba ya kwangu mimi sio original.
Msiende huko. Kuna watu wengi wanatumia, unajua mazingira watu wanavyoishi, inawezekana kutokana na mazingira unaoishi ukaambiwa wewe kuna kitu umefanyiwa, au mazingira ya familia, vitu kama hivyo.
Hata siku ya kwanza naipata, yaani siku napata nilijua. Ni sijui kama hii inashababiana, nililala nikaota nashambuliwa na wadudu wengi mno. Na uchungu nilikuwa nausikia kwenye kidole gumba. Yaani wadudu wale chavi chavi wale. Na baada ya hapo niliamka nikasikia maumivu makali mno. Hiyo wiki baada ya kupata hiyo kwenye njozi, wiki inayofuata nikaumwa vibaya mno. Na huyu mtu aliyeniambukiza ndio nilikuwa ninaingia sasa, naye ndo naingia kufanya kwenye process. Kwa alinichumbia, akanioa, ndio tulikuwa tunaishi sasa hiyo wiki. Nikaenda nikalazwa baada ya kuota sasa hicho, nikaenda nikalazwa. Yani niliponea hivi kufa. Kila mtu akipima anakuta hamna kitu. Lakini baada ya hapo sasa nikaja kugundulika HIV.
Ni HIV.
Sasa na maneno ambayo watu wanayaongea, nikifikiria naona kama vile yani pengine panakuwa pana kitu.
Katika hii dunia ya kiza, kubisha sana ni kosa na kukubali sana ni kosa.
Sana.
Kwa sababu kama kweli ana sayansi hiyo hatuwezi kupinga, kwa sababu hatuiona, hatuijui. Mtu anaweza kusema fulani karogwa. Okay, ukiambiwa thibitisha inakuja ngumu sasa, unathibitishaje huyu mtu kama karogwa? Lakini kwa vipimo hivi, kwa mfano kipimo hapo kinaonyesha we ni HIV, si ndio? Sasa kwanza tumalize hili, kishalimaliza hili ndio tuone, je, ni kweli ulikuwa ni uchawi au sio uchawi. Na HIV ina vitu vingi sana, kama mimi ninavyoijua ina vitu vingi sana. Lakini vile vile mimi nilikuwa na mzee wangu zamani miaka kama 20 iliyopita, mimi nilikuwa nitapenda kuzungumza naye. Sasa yule mzee wangu ni babu, tunaitana babu babu, ni mtu mzima kidogo. Sasa akaniambia, bwana, kuna mtu anatembea na mke wangu, lakini we muache tu, mimi nitampiga ukimwi. Sasa nikawa nalisikiliza ile neno kutokana labda na umri na elimu, nikawa lakini halikutoka kichwani. Sasa yule mzee maskini ya Mungu alifariki. Sasa angekuwa hai ningeenda kumuuliza, bwana, kweli kuna ukimwi wa kurogwa? Nililisikia lakini sikupata wapi nalirejesha, yani wapi nasikia, lakini maneno nayo nasikia. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja.
Kwa mujibu wa imani yako, we muombe Mungu, muombe Mungu kama kweli huo uchawi upo akuondolee, kama ni mitihani tu ya dunia Mungu akuondolee.
Mm. Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi sasa hivi tuna dakika 5,
Mm. Mm.
mstari wako unaanza kuchora wiki, sawa?
Mm.
Kwa miaka ulioniadisia wewe umeishi na VVU, huu mstari wa kwanza ungekuwa umekoza kama ule wa juu,
Mm. Hata siku zote huwaga nikipima yeah.
unakuta hivyo. Sasa inaonekana hii dawa inakukubali kwa sababu mstari unazidi kupungua.
Mm. Yeah.
Sasa tujipe muda siku 20, yani tumia dawa ndani ya siku 20.
Mm.
Siku 20 tupime, je,
Inakuwaje?
inakuwaje? Maana kipimo cha kwanza tumeona leo umesema ni tarehe 9 mwezi wa 5 saa 8.
Mm. Mm.
Ngoja niweke 7 hapa. Wewe nukuu tu hii namba 7.
Mm.
Mimi naweka 7 hapa kwenye kipimo hichi. 7 hii.
Mm.
Sawa.
Na yaani wiki moja.
Sasa tuvute tena wiki nyingine.
Mm. Wiki.
Tushavuta wiki nyingine,
Mm.
tutaona sasa, je, kuna tofauti gani? Kwa sababu kwa mujibu wa vipimo hivi waliotengeneza, ikiwa hivi inakuwa nasari. Nasari maana yake ni kama vile mtu amepata maambukizi jana au leo. Kwa inabidi upewe muda wa miezi 3 ili maambukizi yale yashamiri.
Mm. Mm.
Yakishamiri, huu mstari wa kwanza unatakiwa uwe umekoza kama huwa wa pili.
Yeah. Wa pili.
Sasa wewe tuvute muda, tumuombe Mungu tu ndani ya hizi siku 7 zingine tuwe hai na tuwepo, ili tuone namna gani tunapata matokeo baina ya haya na haya.
Mm. Tutapata matokeo kwa sababu kama ingekuwa ni mambo ya ulimwengu wa roho ingeshaisha.
Hayo hayapingwi. Mimi siyapendi kuwapinga wala siwakubali, lakini nabaki tu nasema hebu tutizame tuone majibu yatakuwa nini.
Mm. Tizama.
Lakini ukipinga, unapingaje kitu ukijui?
Kama ni ibada nafanya sana. Kama ningekuwepo ningeshatoka. Sidhani kama giza zinaweza kukaa simu wakati mtu anafanya ibada.
Basi kama hivyo ndivyo tumwachie Mungu, Mungu atusaidie ili hilo jambo liweze kupata suluhisho.
Mm.
Unaona kila dakika zinapopanda mstari ule unazidi kupoteza uelekeo.
Mm. Ndio.
Nafikiri unauona.
Nauona.
Unauona vizuri.
Mm.
Haya, tusubiri mpaka dakika 14, 15.
Hii hali ya kuishiwa nguvu kama unatetemeka hivi, yani nakuwa kama vile natetemeka hivi nini?
Nitakupa dawa, nafikiri kuna tatizo la moyo.
Sijui. Na ule unga umeisha.
Unga hajatuletea yule mtu tumempa kazi ya unga.
Mm.
Mvivu mvivu kidogo hivi, hajatuletea. Tumia dona au wewe kama unaweza ukausaga nyumbani, haina neno, na inaweza ikawa nzuri zaidi.
Ni kisaga ni mm.
Kwa sababu tunaweza kupata mwingi ambao unaweza ukakusaidia mpaka ukamaliza matumizi ya dawa.
Eh, ndio.
Unaona, tizama vizuri, unaona tuko kwenye dakika 9.
Mm. Mm.
Unaona mstari inakuwa sasa ile alama ya kaki, sio alama nyekundu inayotambulisha kama hii dawa, hii damu iko hivi.
Eh,
Sasa hata kwa hapa tu kama ingekuwa ni watu wanafikiri vizuri, tayari tuna suluhisho, kwa sababu unaweza ukala hayo madawa yenu takriban miaka 10 au miaka 8 haufiki hapa.
ndio. Mm. Na ndio.
Sasa wewe kama siku 8 9 umefika hapa, Naamini tukipata hizo siku zingine 9, lakini kunywa maji mengi.
Maji mengi.
Kunywa maji mengi, kunywa maji ya kutosha.
Sawa.
Yaani wewe na maji ingieni urafiki wa kudumu.
Sawa.
Kunywa kunywa tu maji, kunywa kunywa maji tu, fanya shughuli zako kidogo na kunywa maji, fanya shughuli zako kidogo na kunywa maji. Usiache kunywa maji ya kutosha.
Sawa.
Muda maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha, hii kitu itakatika mara moja.
Hivi dalili ya mtu ambaye, kwa sababu mimi naishi na mwanaume, tumeishi miaka 6. Akiwa yeye amepata maambukizi anakuwa ana dalili gani kwamba mtu yani ile labda mwanzo?
Yeye apime tu, usitafuti hayo. Ukitafuta hayo yatakusumbua sana. Unaona hizi tabaka za ugonjwa ninavyojua mimi, lakini ziko aina tatu. Kuna tabaka ya kichwa ndo mbaya zaidi, ambayo inamwambukiza mtu yoyote.
Oh.
Lakini kama sio hiyo, kuna mwingine anaweza akawa positive, mwingine sio negative. Kwa mfano ukiwa na tatizo la kuanza na kifua, mara unakohoa, mara TB, sijui mara pneumonia, sijui mara pata homa za jioni, mwili unapoteza nuru, huyu hawezi kumwambukiza mtu. Kwa research yangu, lakini sio nyingine, hawezi kumwambukiza mtu, ila damu yake tu itaonekana imeathirika, lakini ana asilimia chache sana ya kupokea mtu mwingine kutoka kwake. Na mtu wa pili mwenye tatizo la kuanza kuwa na mingurumo mingi tumboni, alafu anaweza kaenda chooni akapata choo kama mithili ya mbuzi. Unaona, huyu wakati mwingine anapata choo kigumu, wakati mwingine choo kilaini, wakati mwingine hapati choo wiki, wiki nzima hapati choo. Huyu ni tatizo la utumbo mkubwa. Hii naye inachafua damu. Mtu wa namna hii kumwambukiza mtu ni ngumu. Ndio hata viongozi wa dini wanasema sio kuna mashetani, sio kuna nini. Hawajafanya tu research ya kutosha waumini wao, kwa sababu hii ya kichwa, ule ubongo wa nyuma ule ukianza kutetereka, ni wanasayansi wengine wanasema ni fungus, sio wakatalii, ni mtazamo. Unajua dunia kila mtu na mtazamo wake. Ile ni joto ambalo linaunguza madini ya uti wa mgongo. Sasa ile ikishazidi kiwango fulani, ikizidi tu 60% ya joto lake, unaweza ukaweka udi jini akapanda, au unaweza ukamkemea mtu jini akapanda, alafu anakosa ile control, yani anashindwa kujizuia. Anaweza kujikuta anaongea vitu alafu baadaye anajiuliza why, kwa nini niko hivi? Sasa unaweza kusema umeshamuombea, kama ni Waislamu watamuombea, kama ni Wakristo watamuombea. Inakuja kwa wakati, kwa sababu ile ina tabia kubadilika. Wakati mwingine hataki kelele, wakati mwingine anakosa usingizi, kichwa kinauma. Mtu wa dalili hii ni mbaya zaidi, kwa sababu ile sumu inaunguza, na huyu anayopokea anakuwa na dalili nyingine. Huyu anayepokea ugonjwa anakuwa na dalili nyingine. Sasa wewe unaweza kuwa ni positive bila kuambukizwa. Ni kusoma tu mamangu, kila mtu Mungu, bila kuambukiza yoyote na ukawa positive.
Bila kuambukizwa na mtu yoyote. Ase.
Ni elimu tu. Sasa haya kuyazungumza kwa watu hawana elimu, na mtaanza kubishana, mtaanza kuwa mnabishana na nini.
Haina shida. Mimi mwenzangu, kwa sababu mimi uwaga nimeona kwangu
Lakini sasa ukiwa unatumia dawa lingine, tumalize, usikutane na mtu. Ukikutana na mtu tutachelewa.
sijakutana na mtu kabisa.
Ukutana na mtu mwambie kabisa aende likizo, avumilie, Mungu akipenda mpaka umalize dawa. Lakini wewe si unavaa condom si na hivi
Siwezi siwezi kutana na mtu kwa sababu yeye mwenyewe hata hayupo saizi.
ngoma itarudi mbichi. Haya, unaona dakika 14, tunakaribia dakika 15. Huu mstari haujapanda kudhihirisha kabisa kuwa really mtu huyu ni positive, lakini inaashiria kuwa damu hii haiko salama. Sawa. Kwa hiyo iko wiki.
Ingekuwa medium, ingekuwa imejaa angalau kidogo, yani imekuwa sawa, lakini wekundu ule upo, sio kama huu uliojitokeza mbele. Unanipata vizuri?
Wekundu wa mbele ni wa negative.
Wa negative. Lakini huu hapa nyuma ambao mstari wa kwanza, yani ingekuwa maambukizi yapo makubwa kidogo, sio strong kama wenyewe wanavyoita kwa lugha yao, ungekuwa kidogo umejaa. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa huu haujajaa, umekuwa kaki. Kaki tafsiri yake ni ishara ya damu imekopi taarifa au inaanza kuathirika. Kwa mimi naamini kama utatumia dawa kwa uadilifu na ukanywa maji kwa wingi, wiki moja tunakuta negative. Kwa hiyo tumekwenda mpaka dakika 15, inakwenda dakika 16 sasa. Sawa.
Ndio.
Kwa bado uko wiki. Kwa hiyo nenda kapambane na maji, baada ya wiki njoo tutachora tena namba 7, alafu tuangalie wiki hii ya tarehe 9 na siku 7 zijazo.
Zijazo.
Haya.